Mpiki ni diwani wa kata ya Mwakibete, halmashauri ya jiji la Mbeya.
Umesema kwamba hali ya eneo lako si nzuri, kuna shida gani hasa?
Kuna daraja la mto Simba, daraja muhimu sana kijamii na kiuchumi linalounganisha kata ninayoongoza mimi ya Mwakibete na kata ya Tembela na Mwasanga, lakini na Mbeya vijijini. Limezolewa na maji ya mvua kubwa iliyonyesha mchana wa leo. Mvua hii ilianza kunyesha majira ya saa 7 na imekatika au imeisha majira ya saa 10 ya jioni.
Na kuna maafa gani au athari gani zimetokea mara baada ya daraja hilo kubomoka?
Kwa taarifa za mashuhuda zinasema kuna watu wengi wamesombwa na maji, hususan anasema kuna watoto wamesombwa na maji na watu wazima wamesombwa na maji, idadi pia ambayo haijakamilika. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba mpaka sasa kuna watu ambao wamepatikana kwenye maji, ni watu wazima, ni wanaume wawili, mmoja amepatikana akiwa amefariki na mmoja amepatikana akiwa hai.
Na daraja hilo labda kwa dalili kabla ya mvua kuanza kunyesha lilishaonesha ufa au ni ilikuonekana kwamba bado sio nzuri sana uimara wake kwa matumizi ya hawa binadamu?
Hapana, daraja halikuonyesha ufa wote na ni daraja ambalo halijajengwa kipindi kirefu sana. Daraja zuri, ni madaraja mengi yamejengwa wakati huo na kampuni hizo hizo, hiyo hiyo iliyojenga nafikiri imejenga madaraja mengine. Kwa upande huu imejenga madaraja matatu. Kuna hilo, kuna la Ijombe, kuna la Tonye.
Kwa jina naitwa Jetness Aloni, ni mkazi wa Mwasanga. Nilivyoondoka asubuhi kulikuwa salama. Nashangaa sasa hivi nafika njiani wananirudisha, wananiambia hamna njia huko. Ndio nimefika hapa, ni kweli njia haipo.
Na sasa hivi sasa mnaenda wapi mara baada ya kuona hili daraja limebomoka?
Wanatuambia turudi tena tukapandishe kule kwenye daraja.
Ni adha gani ambao unaona kabisa mtakutana nao wananchi wakazi wa hapa?
Ina maana tuonane na mwenyekiti na wananchi ili tuweze kujenga hili daraja.
Hapo awali ushaona kuna nyufa zozote kwenye hili daraja au lilikuwa liko vizuri tu kabla ya mvua?
Hapana, hivyo ndio walikuwa wanasema sema toka awali, toka linajengwa.
Wanasemaje?
Walikuwa wanasema halijajengwa vizuri, halijawa imara.
Shukrani sana na kushukuru mama.
Asante.
Asante.
Asante, mimi naitwa Stani Mshaula. Yaani kwa kweli kuhusiana na swala la daraja hapa ni shida. Kwa sababu ninachozungumza hivi kwamba ni shida ni kwamba kwa mara ya kwanza kuna daraja ambalo lilikuwepo nalo lilikuja lilituletea shida kama hii hapa ambayo imetokea sasa hivi. Wakasema ngoja tutengeneze daraja lingine ambalo hilo daraja linaweza likatusaidia, yani likawa bora.
Ndio.
Lakini kwa muonekano mpaka sasa hivi tunaona utengenezaji wao wa haya madaraja tunaona hapana, hayaturidhishi na hii ni shida kwa sababu kuanzia sasa hivi tuna bajaji ambazo zinaenda huko Mwasanga, yani mambo mengi pamoja na usafirishaji mwingine yani ambao ni wa mazao nini, lakini sasa hivi imeshakuwa shida. Kwa hiyo tunaomba watusaidie, waturekebishie hili daraja haraka iwezekanavyo.
Wewe unaishi ng'ambo ya juu, ina maana
Ndiyo, mimi niko nani Mwasanga.
tumekuja ng'ambo nyingine, umepita barabara gani? Au umepita
Hapana, shughuli zangu nafanyia hapa relini.
Kwa wakati wa kurudi tunapita wapi sasa?
Hapa itatakiwa tupandishe pale juu ya reli pale. Kwa hiyo tutakiwa tuzunguke hivi.
Okay, unaenda ng'ambo ya nyingine ya kule. Okay. Shukrani sana.
Ndio.
Ita nani?
Juma Shuga.
Juma Shuga, unaweza ukaelezea hali halisi na namna ilivyokuwa mwanzoni na mpaka sasa hivi imepata maafa ya daraja kubomoka, lakini pia inasemekana kuna baadhi ya watu tumewapoteza. Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nyumbani. Kwa inapoanza nilikuwa nyumbani.
Ndio.
Nilipotoka nyumbani kwa mapumziko nikafunga safari kwamba nikazunguke Shewa nikaongee kidogo. Ndio nikakuta watu wamesimama relini wanazungumzia kuhusu daraja. Ndio mimi na mimi muda huo nikawa nashuka nije niangalie, ndio nikakuta watu wengi wanashangaa daraja limebomoka.
Na hii daraja mlikuwa na asilimia kubwa huku wanalima vitu gani ambavyo vilikuwa vinasafirishwa kwenda labda kwenda mjini kwa ajili ya kufanya biashara?
Viazi, mahindi, miti, wapasua kuni walikuwa wengi.
Unadhani sasa hivi unaweza ukatuelezea labda daraja hili lishawahi kuonesha kwamba lina ufa au ni bovu hapo awali kabla ya mvua kunyesha?
Sikuona.
Kuona. Shukrani sana. Kutoka eneo la tukio ambalo daraja limebomoka linaunganisha kata ya Mwakibete pamoja na Mwasanga. Mimi ni Mary Mwakibete, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.